Mambo vipi mpenzi wa Bambika TV 254? Kama huja subscribe, make sure una subscribe, na vile vile kama huja share, make sure una share, na vile vile kama hujaachilia comment ya kwako kwenye video zetu, make sure unaachilia comment ya kwako ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia. Na karibu. Katibu wa vyama vya wafanyikazi COTU Papa Francis Atwoli siku ya leo ameweza kumwandikia barua Rais William Ruto. Ikumbukwe kwamba Francis Atwoli ni mwanachama wa muungano wa Azimio la Umoja ambaye alimfanyia kampeni Raila Odinga kwenye kinyang'anyiro cha urais kwenye uchaguzi uliopita wa mwaka huu wa 2022. Atwoli ameweza kumwandikia barua Rais William Ruto akitaka aweze kukomesha kampuni kadhaa hapa Kenya zinazobadilisha kandarasi za kudumu za wafanyikazi kuwa kandarasi za vibarua. Papa Atwoli ametaka wafanyikazi wote nchini kuweza kuheshimiwa na wakubwa wao katika kila kampuni. Atwoli amefunguka na kusema Wakenya wanaumia vibaya sana kutokana na kandarasi hizo kuweza kubadilishwa hivi karibuni, akiongezea kwamba endapo serikali haitaingilia kati, huenda wafanyikazi wakaathirika mno na ushuru, vilevile ushuru wa Kenya ukaweza kuathirika. Huku katibu huyo akimalizia amesema kwamba ama akiwasilisha barua kwa Rais William Ruto, amesema kwamba Ruto anafaa aweze kuwasaidia Wakenya wanaoteseka kutokana na kubadilishwa kwa kandarasi zao, akitaka Ruto aweze kuingilia kati na kutatua swala hilo. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli hii ya Papa Francis Atwoli? Ikumbukwe kwamba Francis Atwoli alikuwa anamfanyia kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kampeni, na hivi hivi karibuni tumeweza kushuhudia Francis Atwoli akiweza kujumuika pamoja na waziri ambaye ama waziri mkuu ambaye ameteuliwa Musalia Mudavadi. Je, ina maana kwamba Francis Atwoli anapanga kutetea haki za wafanyikazi na kuhakikisha kwamba anafanya kazi na serikali ya Rais William Ruto? Achilia comment yako pale chini, na vile vile kama hujashare make sure una share, na vile vile kama huja subscribe make sure vile vile una subscribe ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia.